Asante kwa kuangalia TBC1. Karibu sana sana sana. Kipindi hewani sasa hivi tunaangalia ni Mchumia Juani, ambapo tunaangalia vijana mbalimbali ambao wanatumia ujuzi wao na ufundi stadi ili sio wasiboteke nyumbani bali wajiletee maendeleo.
Majina naitwa Stanislaus Charles Ntibara, ni kaimu mkuu wa chuo cha mafunzo ya hoteli na utalii cha VETA kilichopo Njiro, Arusha. Kozi ambazo tunazitoa ni pamoja na mafunzo ya upishi, yani kuandaa wapishi au mashef kwa lugha ya kigeni, na hiyo kozi tunaita culinary arts au food production. Kozi nyingine ni mafunzo ya kuandaa wahudumu wa hoteli wanaoshughulika na mapokezi na huduma ya kuuza vyumba au kwa Kiingereza inaitwa front office operation and housekeeping.
Mimi kunifanya hoteli nimebase kwenye mambo ya food and beverage, kimaanisha kwamba kuna service na kuhudumia vinywaji. Ndio ndicho nilichosoma hapa na nikachukua diploma hapa VETA. Mafunzo hayo ni mazuri kusema kweli. Naweza nikatofautisha labda na vyuo vingine. Masomo hayo ni mazuri na ukishamaliza kusoma ile miaka 2 mnapelekwa field attachment, mnachukua miezi 6. Mnapelekwa sehemu tofauti tofauti. Mnakaa kule miezi 6, baada ya hapo mnarudi chuoni kwa muda mchache kwa ajili ya kurudisha ripoti ambayo kitu mlichofanya kule field. Then baada ya hapo unakuwa ni wewe mwenyewe sasa. Kama hapa sisi tumebahatika kuchukuliwa hapa VETA, tunafanya huduma hapa ndani ya hoteli ya VETA ambayo ipo kwa ajili ya mafunzo, na wanafunzi pia ambao wanasoma hapa wanakuwa wanapata nafasi ya kuja kujifunza, na at the same time sisi wenyewe pia tunafanya service ndani ya hii hoteli ya VETA. Ajira zipo, labda kwa mimi wenzangu ambao nimesoma nao wengi waliamua kwenda kujiendeleza vitu vingine. Wamesoma service akaamua labda service bado haijanitosheleza zaidi, moja niende juu zaidi, aingie ndani zaidi ndani ya service. Kwa mimi niliamua kubaki kwanza niendelee kupata upeo zaidi kwa ajili ya service. Ndio maana bado niko hapa, lakini na matarajio yangu hapo baadaye niendelee kujiendeleza zaidi.
Joseph Benjamin Kulwa, mimi ni mfanyakazi wa VETA Njiro Hoteli na niko hapa kama shefu mkuu. Wako vizuri, VETA ni chuo kizuri sana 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 kwa sababu kiko kina mahusiano na Kenya Utalii College. Kwa hiyo product zote nyingi ambazo zinatoka hapa hata yani wanafunzi wakienda nje wanakuwa ni barua kwa wanakuwa wanaenda kutangaza chuo kwa sababu kazi wanaoifanya wanafundishwa na professional hoteliers. Kwa mfano kama mimi nimefanya Serena miaka 8. Kwa hiyo nimekuja hapa kwa ajili ya kuweka standard ya yani kuwa train wafanyakazi pamoja na wanafunzi, kwa sababu wako walimu wa kutosha na wako yani walimu ambao wako very very professional. Kwa hiyo yani sijaona kama kuna tatizo lolote kwa kweli kuhusu hilo. Fani sana sana mi nafikiri ni kufanya mazoezi kwa vitendo zaidi, kwa sababu kazi zetu tunasoma darasani alafu tunaenda kwenye vitendo. Sasa inatakiwa vitendo zaidi kwa sababu tunafanya kazi kwa kutengeneza, kwa kupika, kwa kusevu kwa vitendo. Kwa hiyo lazima uonyeshe jitihada katika kufanya kwa vitendo zaidi. Wakishatoka darasani wanakuja kufanya practical kwa vitendo ili yani hata wanapokwenda sasa kuajiriwa au wanapoenda kwenye industry hotels za nje mbali na hapa wasione kitu tofauti. Kama ni swala la kukata vitunguu, akitoka kule kusoma theory anakuja practical. Kwa hiyo hata akienda nje sasa Inakuwa sio kigeni kwake. Kwa hiyo ni darasani na vitendo. Mpaka mtu aje chuo, aidha ana uwezo au hana uwezo. Kama ana uwezo, namshauri aje chuo, sababu hotels zinafunguliwa nyingi sasa hivi. Hospitality industry imekuwa kubwa sana. Kwa hiyo ajira ziko sana sana tu. Yeah.
Arusha ni kiini cha utalii. Hiyo ndio sababu mojawapo iliyopelekea serikali kupitia mamlaka ya mafunzo ya ufundi kuanzia chuo hiki, na ndio maana iliamua pia chuo hiki kiwe Arusha, kwa sababu ya kwamba Arusha sasa iko upande ambao unaitwa Northern Tourism Circuit, ambapo ukitaka kutoka Arusha kwenda kupanda mlima Kilimanjaro hutatumia zaidi ya kilomita 100. Ukitoka kutoka Arusha kwenda Ngorongoro hutatumia zaidi ya kilomita 200 300. Ukitaka kwenda Serengeti halikadhalika ni karibu. Kwa hiyo ukitaka kwenda Tarangire, ukitaka kwenda Manyara, ambako vyote kote kuna vivutio vya utalii, Arusha ni karibu. Kwa hiyo chuo hiki kimewekwa huku kwa maksudi kwa ajili ya kuweza kukidhi uhitaji huo, lakini pia kwa kutambua umuhimu wa utalii katika kukuza uchumi. Kwa hiyo ndio maana chuo kikawekwa huku. Unapokuja kwenye ubora sasa, chuo hiki kimeanzishwa mwaka 1900, no, chuo kimeanza mwaka 2010 ndipo ambapo ujenzi wa chuo ulikamilika. Wanafunzi wa kwanza tuliopokea mwaka 2011. Hawa wanafunzi wa kwanza katika kozi za stashahada ambazo ni diploma ambao ni ya miaka miwili walimaliza kwa mara ya kwanza mwaka 2013. Na tangu pale sasa wanafunzi wetu tangu tulipotoa product ya kwanza ya wanafunzi wetu wamekuwa na umahiri ambao unasifika. Kwa sasa tuna wanafunzi wengi sana, na kwa sababu wanafunzi tumekuwa tukiwapeleka kwenye hotel kwa ajili ya mafunzo, feedback ambayo tunapata kutoka kwenye zile hotel zinajidhihirisha kueleza ubora wa wanafunzi wetu. Miezi miwili iliyopita ndipo tumefanya kitu ambacho tunakiita tracer study, ambapo tumefanya utafiti katika maeneo kama Zanzibar, Dar es Salaam, Mwanza, Dodoma na Ngorongoro, Serengeti, kuona wanafunzi wetu ambao walimaliza hapa tangu tulipoanza kwa kipindi cha miaka 5 sasa wako wapi. Takwimu zinajieleza wazi na zinakuvutia mno. Na utafiti ambao tumeshaufanya mdogo ni kwamba mwanafunzi wetu anapomaliza kazi hapa, akishamaliza masomo hapa kwetu mwanafunzi, zaidi ya asilimia 98 ya wanafunzi wetu huwa wamepata kazi miezi 3 mara baada ya kutoka hapa. Tunayo hoteli ambayo inatoa mafunzo kwa vitendo, tunaita application hotel. Ile hoteli inafanya kazi ya enhancement ya kile kitu ambacho mwalimu amekifundisha darasani kwenye theory, mwanafunzi akifanyia mazoezi kwenye practical workshop, baadaye mwanafunzi yule anakwenda kufanya kazi kwenye hoteli yetu. Maana yake ni nini? Tumechukua hoteli, tuna replica ya hotel mahala pa kufundishia. Kwa hiyo tumebreak ile gap iliyopo kati ya kile kinachofundishwa darasani na kile ambacho atakwenda kufanyia kazi mwanafunzi akimaliza masomo, tukakileta pale mahala pa kujifunzia, na mwanafunzi basi anapata fursa hiyo ya pekee. Na ninaweza nikasema kwamba ni chuo cha pekee ambacho kimefanya replica hiyo kwa nchi hii.
Sasa tunaenda kwa kijana mwingine mlemavu wa kusikia kidogo, ni tatizo kubwa sana, lakini hiyo haimzuii kabisa yeye kupata ujuzi kupitia visomo. Na yeye pale na pale VETA yeye anasoma pia ni fundi simu. Unajua simu bwana ni mikono, sio mdomo, kwa hiyo haimzuii kabisa yeye kujifunza. Lakini pia kuna kijana mwenzake pale ambapo yeye VETA anamsaidia kuweza kutumia lugha ya ishara, ambapo yeye akitoa mafunzo anaendelea, basi yeye anamwelekeza. Lakini tusiongee mengi, tuangalie mwenyewe anavyojielezea na jinsi gani masomo haya yameweza kubadilisha maisha yake.
Yeah.
Karibu sana.
Karibu.
Tuko kwenye darasa la mafunzo kwa vitendo. Hawa ni wanafunzi ambao wameweza kusoma kwa njia ya mtandao Na baada ya kufaulu wakaweza kuja VETA Kipawa kwa ajili ya mafunzo kwa vitendo. Kama tulivyozungumza mbele yenu, naye mwalimu ambaye anafundisha kwa vitendo Mr. Mwinyi. Huyu ni mwanafunzi ambaye ana mahitaji maalum Mr. Lubatiko Eloi, na hapa ni Bwana Pasco, naye ni mwanafunzi ambaye wanajifunza kwa vitendo. Vifaa ni hivi hapa, simu tulizonazo nyingi ni mbovu, kwa hiyo wanachokifanya ni kuzitengeneza. Kwenye nadharia, kwenye simu walisoma namna ya kuzitengeneza na walipata nadharia ya kutosha. Wanapokuja hapa sasa ndio yale masaa 60 ambayo wanapaswa kufanya kwa vitendo. Eloi, ulijuaje, ulisomaje hii kozi ya njia ya simu? Ulisomaje? Ulipataje taarifa? Alipataje taarifa kwamba anaweza kusoma kwa njia ya simu? Alijuaje?
Alipata taarifa amesema ndio alipata taarifa.
Wapi?
Alafu pia imekusaidia nini mpaka ni nzuri sana. Anasema alipata taarifa alafu anasema kwamba ni nzuri sana.
Anasema alipata taarifa na kwamba hii kozi ni nzuri sana. Itamsaidiaje?
Imekusaidia vipi mpaka sasa, imekusaidia vipi? Anasema kwamba mpaka sasa amejifunza vitu kusema kama kurekebisha simu kama tatizo, anafahamu kwamba tatizo nini, kuondoa nini, kurekebisha nini, hivi na hivi, unaona. Kwa hiyo visoma imemsaidia mpaka sasa, unaona.
Na nataka kujua baada ya kumaliza akapata cheti, akishamaliza akapata cheti itamsaidiaje?
Sasa kama ukishamaliza chuoni, ukimaliza baada itakusaidia vipi? Unaweza itakusaidia vipi? Anasema kweli naipenda kazi nzuri sana. Anasema kwamba badala ya kumaliza chuoni hatapenda kufanya kazi ili aweze kujiongezea kipato, unaona, kwa sababu anasema kwamba kazi anayojifunza hapa itamsaidia kwenye maisha yake baada ya kumaliza chuoni hapo. Ndio anasema hivyo.
Kwa kama kujiajiri hivi, kama kwenda kupata kazi nyingine hivi.
Kujiajiri na kupata kazi.
Okay. Sawa. Na anasema kwamba ameshajua kutengeneza simu sasa hivi. Kwa hiyo mtu yeyote akiwa na simu kama hii ina shida, anaweza akatengeneza? Yaani simu kama mimi sasa hivi simu yangu mbovu, nikimpa atatengeneza bila mwalimu?
Na anasema kwamba sasa kama ukishamaliza kutengeneza simu, hataji anakuletea simu kama mpya tu. Sasa wewe unaweza kutengeneza simu kufahamu tatizo bila mwalimu kuwepo. Mwalimu wewe anakupa simu, unafahamu tatizo, unaweza kufahamu mwenyewe.
B R B
Mm,
B B E B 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 E E B B.
mm, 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 mm. Anasema kwamba kama ukimpatia simu hata kwanza ataangalia, atachunguza kwanza kama kuna matatizo fulani na pia inategemea na mteja ambaye atamwelezea simu ina matatizo gani pia. Kwa hiyo baada ya hapo ndo ataitengeneza, lakini pia anasema kwamba bila mwalimu anaweza, kwa sababu atakuwa ameshajifunza, anafahamu vizuri.
Wow. Safi sana, safi.
Katika maisha kuna vitu vingi unaweza ukafanya kama kijana katika maisha yako, ukaamua bwana uingie kwenye madawa ya kulevya, uingie kwenye kuvutaji wa bangi, kunywa pombe ovyo ovyo, mradi tu basi ugumu wa maisha ukavyo ujisaulishe, lakini hiyo sio solution yoyote. Sasa kijana Moshi alipitia huko, akafanya kazi za kila aina, kazi chafu chafu, ambapo yeye mwenyewe akasema kwamba ibidi atumie hizi vilevi Pombe kali, bangi, ili aweze kupata nguvu kwenye hizi kazi. Lakini maisha yake yabadilika sana pale alipoamua tu aweze kupata ujuzi. Yeye atajielezea zaidi.
Ya kijana Moshi, yeye ni fundi welding. Ya anatumia ubunifu wake, anatumia muda wake kujifunza. Licha ya kwamba amepitia wakati mgumu, lakini hajakata tamaa. Je, wewe ambao unatutazama sasa hivi, muda bado unao. Changamkia fursa.
Tumuone kijana pale kujielezea.
Jina langu naitwa Moshi Mohamed Mitandi Mbondo. Mpango kwa kweli nimenufaika nao, tena nimenufaika nao vizuri sana, kutokana na kwamba kabla sijaingia kwenye huu mpango mambo yangu yalikuwa ovyo ovyo sana. Kwanza nilikuwa niko mitaani tu nahangaika hangaika, kazi zozote nafanya, unaona, na fani kama fani nilikuwa sina. Kwa hiyo kwa mpango kama huu hapa huu umenifikisha pazuri sana, kwa sababu kuna baadhi ya vijana kama vijana ambao walishapitiaga mpango huu, unaona. Sasa wale kama wale baadhi yao wamenufaika nao. Sasa na mimi nikaona kwa vyovyote vile nikiingia huku na mimi nitanufaika. Kwa kweli jambo la kufurahisha sana, ninakuwa ninapata issue. Nakuwa napata issue mbalimbali kwa kazi hii hii. Unaona, tofauti na mara ya kwanza. Mara ya kwanza nilikuwa ni mzururaji tu, yani popote kambi yani, unaona. Lakini kwa sasa hivi nina uhakika hata nikienda mkoa wote, nikienda mahali kokote naweza nikaishi kwa sababu fani ninayo. Kwa miaka ijayo kama Mwenyezi Mungu ataniweka hai, maana ni jambo la kuomba Mungu, kama ataniweka hai kwa kweli na uwezo na mimi nikaa na workshop yangu kama light na nitazidi kuwezeshwa. Naam. Kwa mambo kama mambo ambayo nilikuwa nikiyafanya sana sana, nilikuwa natumia wiki nzima nafanya shughuli zangu hizi hapa, ila Jumamosi na Jumapili huwaga nakaaga mtaani. Sasa ndio natafuta tafuta, hata kama Jumatatu na wiki nzima inayokuja hivi nakuwa niko fresh. Kwa maoni kwa vijana wenzangu, kwa mfano katika mikoa ambayo labda huu mradi haujafika, umenielewa? Kama laiti ukiwafikia, basi naomba wasiupuuzie, wajaribu kuwa nao makini sana, kwa sababu ni moja ya ajira kama tunavyosema, na serikali yetu sasa hivi inakwambia hapa kazi. Kwa hiyo ukiwa na fani kama fani katika maisha, kwanza ni kitu kizuri sana, kwa sababu kwanza unaweza ukajiajiri mwenyewe, achana na kuajiriwa kama kuajiriwa, unaweza ukajiajiri mwenyewe kama mwenyewe. Kwa kweli kipindi cha nyuma wakati sina kazi, kwanza nilikuwa nashinda sana maskani. Nashinda maskani alafu ile ulabu mwingi tu, unaona, kwa sababu kwanza nilikuwa naweza nikasema kama nilikata matumaini fulani, kwa sababu kuna kazi nyingine za mtaani kama mtaani, bila kuwa kidogo, bila kuvesha kidogo bila kutoa mshipa wa aibu huwezi ukazifanya. Kwa mfano labda kuzoa taka, unaona, kuzibua vyoo. Sasa bila kutoa mshipa wa aibu kidogo, sasa kitu kama hicho inakuwa pia kinakudhoofisha kimwili, lakini sasa ndio hivyo utafanyaje? Lakini kwa kweli ndio hivyo, nilikuwa nashinda maskani tu, unaona, ulabu mwingi, unaona bwana, yani cha msingi yani ndio hivyo yani. Hayo mambo kwa kweli nimeacha, hayo mambo nimeacha kwa sababu muda kwenyewe kwanza, muda kama muda yani nakuwa sina, kwa sababu huku niko asubuhi kama asubuhi na kutoka kwangu saa 12. Kwa hiyo nikitoka hapa nakuwa nimechoka. Kwa hiyo sana sana mimi nafika nyumbani naendelea na shughuli zangu nyingine basi. Lakini siku inakuwa imepita tofauti na mara ya kwanza. Mtu ukiamka umeamkia maskani unakula bange, unaona bwana. Mwisho mtu sometime unakuta hata mawazo mengine, utakuta vijana wengine ndio ile wanakaba kutokana na hivyo. Kwa sababu unakuta mtu unavuta bange tu alafu sasa mwelekeo hata wa kula hauna. Unaona? Sasa matokeo yake zinakuja zinakuingia tamaa ambazo za ovyo. Kwa kweli changamoto kubwa au kwa mawazo yangu mimi kwa kweli kama utatokea tena mradi kama huu hapa, wasipuuzie.
Kwa sababu yani tuseme ni moja ya miradi ambayo kwanza inajali, inakujali, umenielewa? Na vile vile wakati tunaingia kwenye huu mradi tulipewa semina. Na ile semina kama utakuwa umeifuatilia kwa kweli huwezi ukafanya habari za ovyo ovyo. Sasa kwa vijana ambao wako maskani mpaka dakika hii, yani wanaojijua yani hawajielewi, huu mradi ukiwafikia basi wawe na moyo, na moyo, kwa sababu sisi wenyewe tulianza wengi tu, lakini matokeo yake wakaja wakafa moyo. Sasa utakuta sisi tunaendelea kama hivyo, tumekaza moyo. Naam.
Serikali ya awamu ya tano imedhamiria kwako wewe kijana, kwa kukupa ujuzi na elimu mbalimbali hadi hapo hapo ulipo. Eti ipo vipi hiyo?
Nakwambia kama hizi fursa hizi nafasi hizi hapa Tanzania zinapatikana, kama kijana mzaliwa wa hapa Mtanzania mzalendo, ni nafasi yako hapa. Kukaa kijiweni, kuvuta bangi, kufanya vitu vingine haisaidii. Mwisho wa siku lazima tukue, tujue maisha ni lazima ujiendeleze mwenyewe mwenyewe, na kama upate ujuzi wapo wa bei rahisi sana, ni bado upate ujuzi ufanye kazi, basi nafasi ndio kwako hii hapa. Muone kijana hapa Moshi, maisha yake yamebadilika. Kwa hiyo muda mwingine hamna usela mwingi sana, maisha lazima ujitie maendeleo. Kazi lazima mwenyewe uitafute.
Kujituma, kupambana ndio nguzo kuu katika maendeleo.
Kweli kabisa. Mpaka wakati mwingine tena, hii ilikuwa ni Mchumia Juani. Naitwa Anganile Thomson.
Naitwa Rehema Halifa. Hadi wiki ijayo.